Lakini kadhalika kujiandaa na jambo la kuchinja, jambo ambalo wengi katika Waislamu wanalizembea na wengine wana uwezo katika hili jambo kulitekeleza, wana uwezo katika kulitekeleza hili jambo, lakini basi tu kwa kutokujali, kutokuthamini, wakawa wanaliona kwamba ni jambo la kawaida. Lakini jambo hili ambalo wewe waliona kwamba ni la kawaida ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja katika hadithi kwa kusema man wajada sa'atan ay sa'atan min almal, kwamba yule ambaye atakayepata ukunjufu katika mali, Allah akamkunjulia katika siku za Eid, akatoa matumizi yake ya asili ya kuwalisha wake zake, watoto wake, tayari kashakamilisha yale anayoyahitajia katika matumizi ya asili, na ikawa kuna kiwango bado kimebaki. Man wajada sa'atan min almal falam yudhi, na ikawa hana nia ya kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fala yaqrabanna musallana, asije asikurubie katika viwanja vyetu vya Eid, katika misalla yetu, asije akae huko huko kwake, aswali na mke wake, aswali na wanawe, kama alivyomfanyia ubakhili Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ile sehemu ambayo Allah amewakusanya Waislamu, asije katika sehemu hii. Kwa sababu ya haya, baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba jambo hili kwa yule aliyekuwa ana uwezo, na ndiyo kauli ambayo ina nguvu, kuchinja ni wajibu kwa yule ambaye Allah amemjalia ziada ya mali baada ya kutoa mahitajio ya asili, huyu anawajibika kuchinja.